Chagua wenyeviti wa vijiji, mitaa, vitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji na mitaa. Miaka 5 iliyopita tulinyimwa hiyo haki ya kuchagua viongozi wetu hao. Nchi nzima hii, Tanzania yote hii, hakuna mwenyekiti wa kijiji au mtaa au wa kitongoji aliyechaguliwa na wananchi, aliyepigiwa kura. Na ni kwa sababu mwaka 2019 Rais Magufuli aliita watendaji kata nchi nzima, aliwaita Dar es Salaam, akaenda kuwaambia hakikisheni hakuna mgombea yeyote wa upinzani atakayegombea pamoja na wagombea wa CCM. Kwa wagombea wa upinzani nchi nzima ikiwemo Makiungu na Mungaa na Singida yetu hii walifutwa, walienguliwa, wakabaki wagombea wa Chama cha Mapinduzi tu. Na sheria zetu za uchaguzi wa vijiji na mitaa zinasema akibaki mgombea mmoja hampigi kura, bali huyo mgombea anahesabika kuwa ameshachaguliwa. Hamjampigia kura, ila anahesabika kuwa mmeshamchagua. Tuna utaratibu wa uchaguzi unaoruhusu watu wasiokuwa na baraka za wananchi kuwatawala wananchi. Ni mfumo mbaya sana, na Samia na CCM yake wamekataa kubadilisha mpaka sasa. Kwa tunaenda kwenye uchaguzi wa vijiji tukiwa na utaratibu ule ule wa mwaka 2019 uliofanya wagombea wetu waenguliwe. Ni utaratibu mbaya sana, na nataka niuzungumze huu kwa sababu tukikaa kimya kama tulivyokaa kimya mwaka 2019, wagombea wetu wataenguliwa tena na tutaendelea kutawaliwa na watu wasiokuwa na baraka zetu tusiowapigia kura. Sasa tunafanyaje? Tutaenda kwenye uchaguzi. Ushauri wangu kwenu ni kwamba twende kwenye uchaguzi, tuweke wagombea kila nafasi inayogombaniwa, tuweke wagombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji na vitongoji na mitaa na wa halmashauri. Kila nafasi inayogombaniwa tuwe na mgombea. Alafu hao watendaji wa vijiji ndio wasimamizi wa uchaguzi huo, ndio walioengua wagombea wetu 2019. Hao watendaji wa vijiji wanakaa wapi? Watendaji wa Makiungu Gihago
Ogembwe.
Ndio matoka hapa wewe. Osioyo. Okurandamwe mwagwego.
Makiungu.
Yabai.
Ojinywa kahawa.
Ohanei. Otaraya. Eloni ohane uyo taraya kinyo. Uyo ikulie mahali. Deya muhaga na leka. Amana deya wana. Sasa tumwambie mtendaji wa kijiji wa Makiungu au wa Mungaa au wa Minyinga au wa Unyahumpi au wa Kimbwi, yeyote yule ambaye atakuwa msimamizi wa uchaguzi ujao wa vijiji, tumwambie hivi: ukiengua mgombea wetu na wewe uhame, na wewe uhame, kwa sababu usipohama hatutakuacha salama. Ukiengua mgombea wetu uhame, usipohama hatutakuacha salama.
Uko vizuri hapa.
Unanya ndogo.
Unanifahamu? Wananisikia?
Wananisikia sio? Na nyie mwambie hivi. Na yule atakayebakishwa, yule ambaye wagombea wetu wanaenguliwa ili yeye apite bila kupingwa, waambieni hivi, ukibaki peke yako alafu unatakiwa uwe mwenyekiti wetu hatujakuchagua, uhame, vinginevyo hatakuacha salama, hatakuacha salama.
Salama.
Sasa haya maneno nayozungumza sio maneno madogo sana, sio maneno marahisi sana. Kwa naomba niyaelezee kidogo. Tumeanza ziara ya jimbo letu leo asubuhi. Tumefanya mkutano Misung'a, tumefanya Kikio, tumefanya Mdasi huyu hapa, na huu ni wanne kwa siku ya leo. Huko ambako nimepita jimboni kwetu, watu wangu wananiambia hivi, sisi ambao tulishamaliza michango na kamata kamata, sisi tuliofuta unyanyasaji, watu wangu wananiambia hivi, Mheshimiwa Rigari Holora Azoka,
Azoka azoka evo. Azoka.
Ile vita ya kamata kamata, ile vita ya michango ya nguvu, ile unyang'anyi wa watendaji kunyang'anya vyombo na vya watu, kunyang'anya kuku, mbuzi, imerudi. Tuliondoa, najua Mungu ni shahidi. Tuliwashinda kwenye uchaguzi, tukafuta ile ushenzi ule. Umerudi.
Umerudi.
Umerudi. Nasema uongo?
Kweli.
Abio makiungu kuna nafuu.
Oriye. Orindo wana wahamu. Wana wahamu.
Umerudi, ule ushenzi umerudi. Unataka fama ipatio?
Evo.
Juzi nilikuwa naenda kufanya mkutano Singida Magharibi. Nimepita mahali na hanga hombi na nyampa. Wewe maibawa. Ni wala wewe bekurenja. Bekurenja. Watu wamechoka. Watu wanaonekana ni wagonjwa. Alafu wanaambiwa ili wapate pesa ya TASAF inabidi wakachimbe mabwawa, wachimbe mitaro ya barabara, wanafanyishwa kazi ya hovyo kuliko iliyokuwa inafanywa na mananga wakati wa ukoloni. Kwa sababu ushenzi wa CCM vijijini umerudi tena. Tuliuondoa. Unahega.
Wasoka.
Holora hapa akakiumbe.
Dalo riwana mebunya.
Sasa holora hii inaletwa na nani? Na wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, madiwani wao, migamo na mapolisi wao. Inaletwa na CCM. Na inaletwa hivyo kwa kuangua wagombea wetu. Nyie mnafahamu watu sawa sawa jamani, kwa sababu wanataka maneno watayapata. Watayapata. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sawa sawa. Kuna lingine likoje bana? Tufanye haraka.
Katiba mpya wanasemaje? Ile katiba mpya wanasemaje? Hebu tuambie.
Wamekataa. Wamekataa katiba mpya. Unanifahamu? Wamekataa. Sasa wamekataa vyote. Wametukatalia vyote. Sasa kisichowezekana kwa heri kitawezekana kwa shari. Tujiandae kwa shari. Tulifikiri wako tupata tufanye mambo haya kwa heri. Tumekaa tumezungumza mwaka mzima. Mwaka mzima tunazungumza. Leo hege angali. Msio na wasiwasi. Wamekuja wamekataa kila kitu. Wamekataa tupate katiba mpya kwa heri, tutaipata kwa shari. Wanachotuambia ni kwamba kama kweli mnataka haki, itafuteni kwa nguvu.
Ndicho wanachosema. Wanakataa mambo yaende kwa heri, wanataka yaende kwa, tunaelewana? Hatukuwa na katiba mpya tulipowashinda, ilikuwepo? Tulilazimisha, au sio? Tutalazimisha na sasa hivi, sawa sawa. Na sasa hivi tutafanya nini? Tutalazimisha. Wakitaka kuiba kura hapa, watakuwa wanatafuta maneno na watayapata. Wakitaka kuleta maneno, wapeni, mnalipata. Tukifanya hivyo tutashinda. Newaheja higio ayo mwanda michango. Newaheja tu andaeni michango.